Yaani kama lipo kwa huyo mzee tumeisha. Sio rahisi kulipata. Yule mzee ni hatari sana. Nilikuwa nimezungumza kwamba nitapambana kwa namna yote kwenda kulichukua. Ah, pale siwezi hata kupeleka pua yangu. Yule mzee hatumwezi kwa lolote, yani kiuchawi.
Umeingiaje ingiaje hapa? Wakati mimi nilipafunga na funguo hizi hapa.
Kipesile yupo?
Hilo ndio swali nilokuuliza.
Tango hizo tuachia nani?
Tunaendelea pale tulipoweza kuishia, na hii ni tamthilia ya Kipesile ikiwa ni sehemu ya 21. Sasa nipende kuambia kwamba kama bado hujasubscribe, basi hakikisha kwamba una show love kwa gusa la andishi jekundu lililoandikwa subscribe, lakini pia gusa alama ya kengele itakayotokea ili mradi tu uweze kuwa kwanza tutakapokuwa tunaachia movie zetu. Sasa huwa tunamuona Uncle Maiti akiwa na huyu dogo ambaye ametokea kusini kule, ili mradi aweze kuja kuwasaidia wakina Kipesile waweze kurejea, yani waweze kurudi. Sasa wakawa wanapanga mikakati hapo ili mradi kuhakikisha kwamba wakina Kipesile wanaweza kurudi. Akasema kwamba mtu ambaye tutakayemtumia aweze kukamilisha hii plani basi ni baba yake mdogo na Kipesile. Sasa yule dogo akawa anatumia roho yake kuweza kumchallenge baba yake mdogo na Kipesile. Akawa ameshafika huko nyumbani, lakini sio mtu kamili, ni roho hiyo ameituma huko. Sasa mwamba yule dogo anaweza kujigawanya hata zaidi ya mara tano. Sasa akawa ameweza kujigawanya na kuweza kuja huku, na mlango ulikuwa umefungwa. Mwamba akawa anashangaa ameingiaje hapa. Kwa hiyo mambo yanazidi kuwa mazuri katika hii tamthilia ya Kipesile. Okay. Sasa huyu dogo akawa anamsalimia habari, yani dogo alivyokuwa anadharau hata kusalimia salimii, ajifanye mkubwa. Akamwambia umeingiaje wakati na mlango nilifunga? Basi akawa anashangaa kinoma yani. Why udogo kaingiaje? Lakini huu mtihani ambao yuko nao sasa hivi baba yake mdogo na Kipesile, je, ataweza kuvuka ama la? Basi tutazidi kusonga nalo huko mbele, tutaelewa tu. La, sasa akawa anazidi kupitia changamoto ambazo ni changamoto ngumu sana mtu yote kuweza kuzi cover au kuweza kuzilikava, kwa maana anapitia wakati mgumu kwa sasa. Yani wakati ambao anaopitia kwa sasa baba yake mdogo na Kipesile, yeye majukumu yote ndo anachukua yeye, kwa sababu waliopotea ni wakina Kipesile, lakini changamoto zote zinamkuta yeye, yani changamoto zote, mambo yote ambayo yanahusu akina Kipesile, basi yeye anakuwa anamkuta. Basi yule dogo akawa anazidi kumchallenge pale, anampima tu aone, kwa sababu ameshaambiwa ni muoga. Akawa anamwangalia ndogo ni anadharau kinoma, huyu ndo mchawi mwenyewe, na huyu dogo ana nguvu kinoma, lakini kumfikia yule mzee inakuwa ni ngumu sana. Sasa plani yao ya sasa hivi walioipanga kwamba waweze kumtumia baba yake mdogo na Kipesile ili mradi uweze kumuua yule mzee. Na watatumia mbinu gani? Basi ni bastora. Ya, wataweza kumtumia huyu, lakini nadhani wataweza kumuingia katika akili yake ili mradi waweze kumcontrol na waweze kumlipua yule mzee kwa kutumia bastora. Sasa huyu Uncle Maiti akiwa hana uwezo wote kwa sasa na haelewi kitu gani ambacho kinaendelea katika akili ya huyu dogo. Huyu dogo ambaye yuko naye hapo yuko katika ulimwengu mwingine, yani ameshajigawanya, hayuko tena hapo. Kwa hiyo mwamba akadhani anaongea na mtu ambaye yuko naye hapo kwa sasa hivi, lakini dogo alikuwa ameshahama, yuko sehemu nyingine kabisa, ni ameshaenda kule kwa yule mjomba wake, kwa baba yake mdogo na Kipesile. Kwa mambo yanazidi kuwa mazuri katika hii tamthilia, lakini nipende kukuambia tu kwamba kama ni mara yako ya kwanza basi hujachelewa, hakikisha kwamba unajiunga na familia hii kubwa. Dogo akamwambia hey, hebu niache, uweze kukaa kimya, unanichanganya bwana. Dogo alipaniki kinoma yani. Akamwambia unanichanganya, uweze kukaa kimya. Mwamba akabaki anashangaa tu, haelewi huyu dogo, maana vitu ambavyo anavifanya ni vitu ambavyo ni vya kiutu uzima yani. Sasa mwamba ikabidi akae kimya tu, abaki anaangalia picha jinsi inavyozidi kwenda, lakini huyu dogo kusema kweli ni ana uwezo kinoma. Basi Uncle Maiti akiwa ameshachoka taabu za hapa duniani, tukumbuke yeye ni maiti, sio mtu yani halali. Kwa hiyo akawa anataka kuweza kurudi kule katika ulimwengu ambao alitoka, maana wakina Kipesile ndio wana uwezo wa kumrudisha kule, lakini na wao sasa hivi hawapo, na kazi aliyopewa ni kwamba waweze kwenda kuchukua ile nguo ya kina Kipesile ambayo ndo kama funguo ya kuweza kuwarudisha wao hapa duniani.
Sasa mambo yanazidi kuwa mazuri katika hii tamthilia, na nipende kukuambia tu full movie utaipata katika channel ya Adel Master, huko ndipo utakapopata full movie. Sasa huyu dogo bwana akanambia na nguo nazoziona katika chumba chake, anasema wewe, hebu usinichezee akili yangu, na naona ninavyokujibu maswali hapo na kama vile unakuwa unanipanda kichwani. Kwa mwisho wa siku mwamba akapaniki. Mwisho wa siku mwamba akapaniki. Alivyopaniki dogo naye akanamwangalia tu, anampima imani yake, maana si anamjua ni muoga. Kwa lakini hivi vitimbwi vyote ambavyo dogo amekuja navyo ni kama havimuogopeshi huyu baba yake mdogo na Kipesile, maana anaelewa kila kitu. Yani kwa sababu Kipesile naye alikuwa anamfanyia drama hizi hizi. Kwa hiyo mwisho wa siku mwamba ni kama vile ameshazizoea. Tutaelewa huko mbele kwa sababu gani mwamba sasa hivi anajiamini kinoma. Alikuwa anatoka anatembea tembea, ghafla akamuona tena yule mtoto. Akatokea mara mbili mbili huko nyumbani bwana, tumeona Halima yupo na mzee wake, anamuomba msamaha kinoma, nikimwambia mzee, samahani sana, maana huko kote ambako nilijaribu kwenda kutafuta amani ya moyo imekuwa ni maumivu tu, yani sijapata amani yoyote ya moyo, lakini yote haina shida, na maana nikaamua kurudi kwako baba na kuomba msamaha ili mradi uweze kunisamehe na mambo yaweze kuwa mazuri kama awali. Kwa hiyo tumeona huyu Halima basi ameweza kurudi kwa mzee wake au kwa baba yake, ili mradi tu kuyaweka mambo sawa na mambo yaweze kukaa kama zamani. Sasa mambo kwa Halima sasa hivi na Anko Maiti yakoje? Je, ndo ameshaachana hivyo ama la? Lakini kwa upande wa baba mtu anamwangalia, maana anastaajabu. Lakini yote ni kutokana na huyu Halima alipigwa kombola moja takatifu baada ya kutaka kuigusa ile nguo ambayo alikuwa anataka kuigusa, akajikuta amelala. Kwa hiyo hapo anapokuja kwa baba yake na kuweza kumuomba msamaha moja kwa moja, mambo yanakuwa mazuri. Mzee wake anastaajabu na anakuwa haamini yale ambayo yanaweza kutokea pale kwa mtoto wake huyu, maana imekuwa ni ghafla sana mtoto wake kuweza kumuomba msamaha, yani akustaajabu haya ambayo yanaweza kutokea hapo kwa mtoto wake. Kwa hiyo siku zote baba aga msamehe mwanae, na tunaona hapo kabisa mzee basi alichukua jukumu la kutaka sasa kuweza kumsamehe mtoto wake na mambo yaende vizuri kama awali. Basi mzee alifurahi sana baada ya kuweza kumuona mtoto wake, lakini tukumbuke kwamba mzee anaandamwa sana na sasa hivi anatafuta ili mradi aweze kuuliwa, kwamba akishakufa na nguvu zake zitakuwa zimeondoka. Na hii ndio plani yao ambayo Anko Maiti pamoja na ule dogo ambaye sasa hivi ni kama mkuu, basi wana plani ya kuweza kutaka kumtoa. Basi Halima akazidi kumuomba mzee wake, baba yake akasema wow, safi sana, imekuwa ni kitu cha kushangaza sana, hatimaye mwanangu yule ambaye nilikuwa namtaka sasa umerudi. Huku upande wa pili dogo anaendelea kufanya timbwili, yani anaendelea kumchanganya huyo baba yake mdogo na Kipesile. Lakini baba yake mdogo na Kipesile anaangalia, anamwangalia mara mbili mbili, anambia sasa wewe, yani kitakachofuata ni kitu kikubwa sana, kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye anamfanyia vitu ambavyo sivyogopi. Maana hata Kipesile naye alikuwa ananifanyia hivi hivi. Unadhani mimi nakuogopa? Unadhani mimi hizo triki zako ambazo au hiyo drama ambayo umekuja nayo mimi itanitia hofu wala kuniogopesha? Basi mwamba aliongea sana huku akilalamika, yani alilalamika kinoma yani. Akamwambia kwamba hebu sikia, mimi siogopi, yani siogopi hizo triki zako zote ambazo unakuja nazo, na hiki nitakachokufanyia basi utaenda kuhadisia. Mwamba akajikuta shujaa na akataka afanye kitu hichi ambacho anakifanya hapa. Ikawa mzee alishtuka huku kama vile pigwa shoti. Sasa mzee sijui ana uwezo wa kuona nini kinachoenda kufuata katika next episode. Nipende kuambia kwamba niachie maoni yako hapo kwenye comment. Umeionaje kazi hii? Je, huyu mzee ameona nini? Ni kama vile ameona kitu, maana soko butwa ile ambalo amepigwa hapo. Nini kitakachofuata? Babake mdogo na Kipesile atapona ama ndo ameshaenda naye mazima na akili yake ishatekwa? Mimi na wewe hatujui. Tuendelee kuangalia na endelea kufuatilia Hapa Movie 255 ili uweze kuelewa nini kinachoendelea katika tamthilia hii nzuri na kali kabisa ya Kipesile. Nipende kuambia kwamba usisahau kusubscribe na kuturn on notification bell ili mradi tu uwe wa kwanza kuweza kupata tamthilia zetu kila wakati. Nipende kuambia kwamba niachie maoni yako hapo kwenye comment. Umeionaje kazi hii? Nipende kuambia tukutane tena next time, na usisahau kushare na kulike kwa watu wengi zaidi. Next time, bye.